Karibu tena katika channel yako pendwa ya TheoneOfficial. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Sasa wawili hawa wana furaha sana, yani Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Leo kupitia ukurasa official wa Diamond Platnumz aliweza kuposti video akiwa na familia yake, yani yeye, Zari the Boss Lady, Tiffah na Nillan, akiwapeleka katika nyumba watakaopumzika huko South Africa. Tunajua kwamba Diamond Platnumz tokea afike South Africa alikuwepo katika nyumba ya Zari the Boss Lady. Sasa ni zamu ya Zari the Boss Lady kutoka katika nyumba yake na kwenda katika nyumba ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameweza kuchukua familia yake na kuwapeleka katika mjengo wake huko South Africa. Diamond Platnumz aliweza kushare muonekano wa mjengo huo ambao atakuwa kula bata yeye na familia yake, huku akiandika caption ndefu sana inayosomeka: wengi wao wamekuwa wakinicheka sana baada ya kusema kwamba nimepangisha nyumba South Africa. Hii ni nyumba yangu, sio ni nyumba ya kazi. Hii ni nyumba ya kula bata na familia yangu. Hivi inapendeza kweli wewe na marafiki zako muishi pamoja, alafu mnataka kuenjoy na mke wako, inakuwa ni shida, huna furaha, huwezi kujiachia wewe na mke wako. Vizuri nyumba mkae na mke wako na familia yako, chochote ambacho unataka kufanya unajisikia huru kuliko kuwa mbele ya rafiki zako. Nyumba ambayo ya mwanzo niliyokuwepo ni nyumba ambayo nimekodi huko South Africa, lakini nyumba hii ni nyumba ambayo Zari the Boss Lady pamoja na mimi tutakula bata kwa kipindi chote ambacho nitakuwepo huku South Africa. Alafu kuna nyumba ambayo Zari the Boss Lady ninaporudi naye Tanzania ndiyo atafikia. Nyumba hii hapa. Nyumba iko maeneo ya Sinza huko Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Ni nyumba nzuri ambayo kwa sasa iko chini ya mikono ya mama yangu. Nyumba iliyokuwa pale Madale ni nyumba ya familia, ni nyumba ambayo mama yangu Esma Platnumz na wanamuziki wengine wenzangu wote hukaa. Lakini nyumba ambayo iko Sinza ni nyumba ambayo pekee atakofikia Zari na familia yangu. Hapo ndipo tutapokaa na Zari kama mke na mume. Wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba ikiwa nitamuoa Zari nitamweka wapi, wakati nyumba ya Madale yuko mama na Esma Platnumz. Sasa hii ndiyo nyumba rasmi ambayo atafikia Zari na familia yangu. Ni nyumba ambayo nilinunua kwa kiasi cha fedha kikubwa sana, ni kwa ajili ya mapenzi yangu kwa Zari the Boss Lady, kama mke pekee ambaye atakuja kuitunza nyumba hii. Ni nyumba nzuri kimuonekano. Unaionaje shabiki yangu na shabiki wa Zari? Hii ni nyumba pekee ambayo atakaokuja kufikia yule ambaye atakayekuja kuwa mke wangu, yani Zari the Boss Lady. Siku zote sipendi kuonyesha kile kitu ambacho namiliki. Watu wengi wamekuwa wakinitukana kwa kusema kwamba similiki nyumba wala sina nyumba, lakini leo yamenifika shingoni. Nimeamua nikuonesheni kile ambacho ninacho na ninacho miliki. Nyumba hiyo ni nyumba ambayo Zari na familia yangu watapumzika wakifika hapa Bongo. Diamond Platnumz baada ya kusema hayo, Zari the Boss Lady naye hakuwa nyuma. Aliweza kuposti picha ya nyumba hiyo na kusema, asante sana mume wangu. Kipindi kirefu nimekuwa nikiwaza jinsi gani mimi na wewe tutaishi, lakini leo hii ni nyumba ambayo tutafikia. Ni nyumba nzuri sana kusema kweli. Hapo da hapana pendeza. Wengi wamekuwa wakinishauri na kuniambia kwamba nisikae na mawifi, kwani mawifi ni rahisi sana kuchanganisha mke na mume. Lakini kwa kuwa upendo ambao Diamond Platnumz ananipa, ameninunulia nyumba pekee ambayo mimi nitafikia.
Nyumba ipo pale Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, katika mji wa Sinza. Nimependa mme wangu, asante sana. Baada ya Zari kuandika maneno hayo, Mama Diamond Platnumz, Uncle Shamte nao hawakuwa nyuma. Waliandika hivi. Mama Diamond Platnumz aliweza kuandika, mwanangu, siku zote umekuwa hupendi kujibizana na mitandao ya kijamii kwa sababu una uhakika wanataka kusema kitu ambacho kile ambacho wao wanafikiria. Lakini hongera sana kwa hatua ambayo umeifikia mwanangu. Mwanangu, kile ambacho namiliki na kifahamie. Una vitu vingi sana ambavyo watu hawafahamu, na hiyo ni kwa sababu ya usiri wako ambao umeweka katika vitu vyako viko private. Hongera sana mwanangu. Naye Uncle Shamte hakuwa nyuma, aliandika hivi, Diamond, sikukuzaa lakini heshima yako inafanya kuwa uendelee kuwa kama mwanangu. Hakuna mzazi asiyependa mema kwa mtoto wake. Hongera sana Diamond. Hatua uliofikia ni hatua kubwa sana ambayo kila mtu anatamani awe nayo. Ni hatua ambayo kila mtu anashuku ya kuifikia. Usisikilize maneno ya watu. Media zinakutumia wewe ili watu wakuzungumzie na wapige pesa tu. Lakini jambo ambalo umefanya ni jambo kubwa sana ambalo kila mtu ana ndoto la kufikia. Diamond, hakuna kipindi ambacho
We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa.